Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran IRGC limesema meli zingine 25 zimepita katika lango la bahari la Hormuz. Kikosi cha wanamaji cha jeshi la Iran cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC kimetangaza kuwa meli 25 zikiwemo meli za mafuta, meli za mizigo zenye makontena na meli zingine za kibiashara zimevuka katika lango la Hormuz ndani ya masaa 24 baada ya kupata idhini ya chini ya uratibu wa kiusalama wa jeshi hilo. Kulingana na taratibu iliyotolewa na jeshi la majini la IRGC siku ya jana Jumamosi, meli hizo zimevuka njia hiyo siku ya leo Jumapili, na ni njia muhimu ya maji baada ya kupewa idhini na kupatiwa ulinzi na jeshi hilo. Taarifa zinaeleza kwamba Iran imeongeza udhibiti wa kiusalama katika lango la bahari la Hormuz na inaendelea kwa nguvu kamili licha ya hali ya kutokuwa na usalama iliyojitokeza kufuatia uchokozi wa jeshi la Marekani katika eneo hilo, jeshi la CENTCOM. Iran iliufunga mlango wa bahari Hormuz dhidi ya maadui zake na washirika wao kufuatia uchokozi wa hivi punde wa Marekani na utawala wa Israel dhidi ya nchi hiyo ulioanza Februari 28 na kuendelea kwa siku 40. Kwa mujibu wa ripoti mpya ya shirika la habari la Reuters, IRGC inachukua nafasi kuu katika mfumo mpya wa usafirishaji wa ngazi mbalimbali ambao unatoa kipaumbele kwa meli zinazohusishwa na washirika wake kama vile China na Russia, huku meli nyingine zikilazimika kufuata makubaliano ya kiserikali au kulipa ada maalum kabla ya kupita. Ripoti imesema kuwa IRGC kupitia nyaraka za utambulisho zinazowasilishwa na mmiliki au mwendeshaji wa meli, na wakati wa mchakato huo wanaweza kuhitaji kukagua meli husika. Lengo la ukaguzi huo na utambulisho ni kubaini iwapo meli ina uhusiano wowote na Marekani au utawala wa Kizayuni, utawala wa Israel. Kwa mujibu wa nyaraka zilizotumwa kwa wadau wa usafirishaji wa mamlaka ya lango la Ghuba ya Uajemi ya Iran, IRGC inawataka wamiliki wa meli kufichua taarifa ikiwemo thamani ya mzigo wa meli, bendera, mahali ilipotoka na inapokwenda, mmiliki na msimamizi aliyesajiliwa pamoja na utaifa wa mabaharia. Makubaliano ya nchi mbili kwa ajili ya kupita katika eneo hilo yanajumuisha hatua za ziada: nchi husika kuwasiliana na waziri wa mambo ya nje wa Iran ili kuomba idhini. Waziri huwasilisha maombi hayo kwa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa. Uamuzi hufanywa na kuwasilishwa kwa vyombo husika ikiwemo IRGC ambayo baadaye hutoa taarifa za kijiografia kwa maana coordinates na maelezo yanayohitajika kwa ajili ya safari salama. Nchi nyingine zimefikia makubaliano tofauti, miongoni mwao ni India ambayo huagiza takribani asilimia 90 ya mahitaji yake ya mafuta na karibu asilimia 50 ya gesi ambayo sehemu kubwa hupita Hormuz. Kulingana na afisa wa wizara ya usafirishaji wa India aliyenukuliwa na Reuters, New Delhi inatumia ubalozi wake mjini Tehran kuwasiliana na mamlaka za Iran kuhusu ukaguzi wa meli ambazo India inataka ziondoke katika Ghuba ya Uajemi. Endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ujue ni nini kinachojiri duniani.